Mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao uko salama kabisa kiulinzi, ni mkoa ambao uko shwari na hatuna matukio ambayo mmekuwa mkiyasikia sikia katika baadhi ya maeneo. Jana nilikuwa wilaya inaitwa Magu, nikasimama kusalimiana na vijana wa kikundi cha bodaboda, wakaniuliza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunasikia kuna watu wanateka watoto, kuna wengine wanatekwa, kuna wengine sijui wanatolewa figo, kumekuwa na taharuki. Sasa tuambie mkoani kwetu hali ikoje? Sasa narudia yale niliyoyasema kwa wale vijana kwamba mkoa wetu hauna matukio yanayohatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Hatujawahi kupata tukio la mtu yoyote kutekwa. Hatujapata tatizo la watoto kutekwa kama ambavyo mlisikia baadhi ya maeneo. Lakini pia hata hii taharuki iliyotokea juzi mitaa ya Geita huko ya kwamba kuna watu sijui wanavizia watu wawakamate kutoa figo, swala hilo halipo mkoani kwetu. Lakini kwa kuwa mkoa huu ni kitovu cha mikoa yote ya kanda ya Ziwa, takriban mikoa 7: Shinyanga, Geita, Simiyu, Mara, Bukoba, kumekuwa ni chimbuko pia la habari nyingi. Kwa hiyo niliona pia klipu ikitembea, askari wa jeshi wanamsaidia raia kukamata mwizi, wananchi wamewazingira. Kwa hiyo wanasema siku hizi kuna utekaji, tujue nini wakina nani. Kwa hiyo lakini niliendelea kutoa elimu kwa wananchi kutofanya hivyo. Hayo wanaoyasikia maeneo mengine, serikali ipo na inadhibiti. Lakini pia juzi tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa usalama mkoa huu, kauli yetu ni kwamba mkoa wetu ni salama, tena shwari kabisa. Sijawahi kusikia hapa, mimi nimekaa hapa kwenye kiti na zaidi ya miezi 7 katika mkoa huu, lakini hakuna matukio ya namna hiyo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, mkoa wa Mwanza ni mkoa wa kimkakati kwa sababu ni miongoni mwa mikoa mikubwa sana ya taifa letu. Haina ukubwa wa kijiografia, lakini una ukubwa wa kiuchumi. Mkoa wetu una square ya kilomita za mraba 25,000, lakini 53% ya mkoa wetu ni maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo 47% ndiyo ardhi ya nchi kavu. Kwa msingi huo, mkoa wetu wananchi wengi wanashughulika na masuala ya uvuvi, wanashughulika na transportation kupitia ziwa, lakini pia wanashughulika na masuala ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ambao ndio sasa Mheshimiwa Rais amepromoti sana katika mkoa wetu wa Mwanza, hususan kwa vijana. Kwa hiyo hilo ni kitu muhimu. Na mkoa wetu wa Mwanza kwa upande wa Afrika Mashariki, kupitia hilo hilo ziwa, ili kuweka usalama katika ziwa Victoria, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina kitu kinachoitwa Lake Victoria Basin Commission, ambayo katibu mkuu wake ni Mtanzania Dr. Bwire. Wanafanya kazi ya kuhifadhi hii ziwa Victoria lote hili. Kwa hiyo na sisi kama member state, serikali inajenga kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunajenga kituo cha upashanaji taarifa kuhusu usalama wa ziwani. Almost dola milioni 1.5, kama bilioni 5 hivi. Kwa hiyo nafikiri mradi huu pia katika ziara yenu ingekuwa vizuri mkauona, kwa sababu 100% member states wa East Africa wamecontribute katika ujenzi wa hicho kituo. Kitakuwa ni kituo cha kupashana habari, watu wa ajali zikitokea ndani ya ziwa, kukitokea utekaji, kukitokea kunahitajika uokozi, kutakuwa na vitu vya namna hiyo. Mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati kiuchumi. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza pia uchumi bila kuzungumza usalama. Kwa hiyo na usalama kwa kuwa ni shwari, shughuli za kiuchumi zinafanyika. Sasa serikali pia imewekeza sana katika miradi ya kimkakati. Ninaamini Kufika mwakani miradi hii yote ikikamilika, mkoa wa Mwanza tutaondoka pato letu sasa ni trilioni 13, pato letu hapa mkoani. Tutaondoka hapo na tutaondoka kwenye GDP ya 7.2, tulikuwa 7.1, sasa tuko 7.2, tutakwenda mpaka GDP ya 10 points kuchangia kwenye uchumi wetu. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya Dr. Magufuli na sasa serikali ya Dr. Samia imekamilisha na inaendelea kumaliza miradi ya kimkakati. Hapa Mwanza tutakuwa na soko la kimataifa kama la Kariakoo lenye thamani ya bilioni 23. Tayari liko 98%. Likishaanza kufanya kazi hili, tayari sekta hii wafanyabiashara wadogo wadogo watakuwa na mchango mkubwa na serikali itakusanya kodi kubwa sana. Lakini mmeshuka airport pale, mmeona uwanja wetu ni finyu, hususan jengo la abiria. Lakini serikali ya Rais Samia imeshawekeza fedha sasa bilioni 13 na mkandarasi taifa yuko site. Ifikapo mwakani mwezi wa kwanza au wa pili, tukichelewa sana mwezi wa tatu, tutakuwa na jengo la kisasa la abiria ambapo local passengers 800 watakuwa attended kwa wakati mmoja na foreigners 600 watakuwa attended kwa wakati mmoja. Kwa sasa jengo letu la abiria lina attend watu wasiofika hata 100 200. Lakini pia tulikuwa nazungumza naye ya Tanzania. Sisi mahitaji ya ndege hapa kwa siku hata ukiweka trip 4 zinajaa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto, hatuwezi kupata tiketi ya ndege ya leo kuondoka jioni leo. Kwa hiyo tumetaka pia tupate ndege flight inayotoka hapa moja kwa moja kwenda Dodoma, kwa sababu ya ukubwa wa biashara zetu zinazofanyika hapa Mwanza. Lakini sasa hivi mtapata kuona meli inayojengwa hapa hapa Mwanza yenye thamani ya shilingi bilioni 123 na imeshakamilika na imeanza majaribio, na itakuwa inakwenda Kampala, inakwenda Jinja, inakwenda Bukoba. Kwa hiyo itabeba magari zaidi ya 50, abiria zaidi ya 300. Kwa hiyo uchumi wetu, ndio maana nasema tutaongezeka uchangiaji wa pato la taifa hadi kufika 10%. Na mradi mwingine mkubwa kabisa ni daraja la Kigongo Busisi. Hili daraja ni daraja miongoni mwa madaraja bora na matarajio yetu itakuwa daraja namba 4 kwa umashuhuri katika bara la Afrika. Daraja kubwa la kwanza liko kule Misri, lakini daraja la 4 litakuwa hapa Tanzania, mkoani Mwanza, wilaya ya Misungwi. Daraja lile liko sasa hivi asilimia kama 94 kwenda 95, na wamenihakikishia kwamba segment ya mwisho mwezi ujao daraja litakuwa, maana linajengwa kwa pieces pieces, kwa sababu ni kwenye ziwa. Kwa hiyo litakuwa connected piece ya kwanza hadi ya mwisho mwezi ujao. Baada ya hapo kutatengenezwa lami mita 500, lami mita 500 pande zote mbili. Sasa daraja hili lina thamani ya shilingi bilioni 716 na zote zinatolewa na serikali. Wakati Rais Magufuli, serikali ya awamu ya 5 ilifikisha mradi 40%. Sasa hivi rais wetu amefikisha mradi 95%. Kwa hiyo matarajio yetu mwezi wa 3 mwakani daraja hili litatumika. Sasa hili daraja pale sasa hivi watu wanavuka kwa kutumia hii inaitwa feri. Ile feri inatumia nusu saa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini ile daraja sasa hivi tuna temporary bridge ambayo sisi tuna cross. Ukitumia tu hiyo temporary bridge unatumia dakika 5. Kwa hiyo itarahisisha shughuli zetu. Lakini kumbuka sisi hapa tuko connected zaidi na Warundi, tuko connected na Uganda. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda Bukoba kwenda Uganda ni jirani sana. Kwa hiyo Warundi wengi wamekuwa hapa ndio supermarket yao. Wakitoka Burundi, wakitoka Uganda hawaendi Dar es Salaam. Kwa hiyo hii kanda ya ziwa bezi yake ni mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo niseme serikali inaendelea na jitihada hizo ambazo nimezisema, lakini katika hali ya kisiasa mkoa wetu kwa kweli una utulivu mkubwa wa hali ya kisiasa. Wabunge wetu wanafanya kazi nzuri sana.
Hapa mjini peke yake hapa tuna wilaya mbili na wabunge wawili, Mheshimiwa Mabula, Mheshimiwa Mabula, Mabula mwanamke, Mabula mwanaume. Kwa hiyo Stanislaus Mabula na Angelina Mabula. Lakini tuna population ya watu milioni 1 hapa mjini, na mkoa mzima wa Mwanza ina population ya watu 3,600,000. Kwa hiyo sisi pia ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu, na James anafahamu, mwanasheria huyu, idadi ya watu inamaanisha nini kwenye uchumi. Ndio maana tumekuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo hali ya kisiasa ni shwari. Matarajio yetu pia kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 kwa amani kabisa. Sasa hivi tunafanya kazi kubwa ya kuelimisha wananchi wajiandikishe kwenye daftari tarehe 9 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10, daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunachosisitiza pia ni kwamba msimamo wa rais wetu ni kuheshimu demokrasia. Hakutakuwa na uchaguzi wa magumashi magumashi. Uchaguzi huu ni huru na haki, kwa sababu rais wetu ni muumini wa zile R4. R4 ambazo zimekuwa ndiyo msingi wa ujenzi wa demokrasia nchini. Reconciliation, lakini pia resilience, lakini tatu reforms, na nne rebuild. Sasa sisi tumekubaliana, na mimi huwa nimepata platform ya kukaa na vyama vyote vya siasa na nitawaita tena kabla ya uchaguzi katika ile kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sisi ni nchi moja, hatuna haja ya kugombana, ya kugombea fito. Lakini tatu, kuhakikisheni wabunge wa Afrika Mashariki kwamba sisi tunahubiri amani, lakini pia tunahubiri uchaguzi huru na haki, na sio kuhubiri tu kwa maneno, bali kwa vitendo. Kwa hiyo tunataka vyama vijiandae kwenye uchaguzi. Atakaye kuwa amejiandaa vizuri, unajua politics ni kama mpira wa miguu. Timu ya Simba imejiandaa vizuri, unaona inaenda klabu bingwa. Yanga wamejiandaa vizuri, unaona performance ni mzuri. Kama maandalizi yako ya kuipeleka timu yako uwanjani ni dhaifu, obvious unategemea matokeo dhaifu. Sasa ukipata matokeo dhaifu utasema refa kanunuliwa, utasema hakuna fair play. Sasa sisi tunawashauri vyama vya siasa vyote ikiwemo CCM kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya uchaguzi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.